Kwamba kamati ya bunge kuhusu mazingira sasa inataka kukamatwa kwa wakurugenzi wa halmashauri ya mazingira nchini NEMA na ile ya kudhibiti maji WARMA kwa kuidhinisha ujenzi wa majumba katika maeneo yanayopita mito hapa jijini Nairobi. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Mara Kareke Mbiuki leo imezuru maeneo kadhaa ya Nairobi huku ikiagiza baadhi ya majumba kubomolewa. Hassan Mugambi anatupasha mengi.
Jumanne asubuhi na kamati ya bunge kuhusu mazingira iko katika ziara ya ukaguzi jijini Nairobi. Hii ni baada ya kupokea malalamishi kutoka kwa Wakenya. Katika mzunguko wa barabara ya Mbagathi na Lang'ata, jumba hili kwa jina South End Mall limejengwa juu ya mto Ngong. Licha ya kuwa na kibali cha kujenga bomba la mto, mwekezaji huyo anadaiwa kukiuka mkataba.
The information which we have is that the canalization of this Ngong River, where these structures are put, did not give them the license to put structures on top of the canal.
Na sasa jumba hili la mamilioni ya pesa linakodolea macho kubomolewa. Hali haikuwa tofauti katika eneo la Riverside hapa jijini Nairobi. Jengo hili kwa jina Game Suits linakisiwa kuvunja sheria za NEMA na WARMA licha ya wenyewe kushikilia kuwa walikabidhiwa vibali vyote vya ujenzi.
WARMA must have given some approvals. NEMA could have given some conditional approvals, but they have been abused. Sasa wakati umefika wa sheria kuchukua mkondo yake, hao watu wote wakamatwe, wapelekwe where they rightly belong.
And all the developers, this is no longer the time when you used to work with impunity. Times have changed. Change the game, play by the rules.
Kulingana na sheria, majengo yanafaa kujengwa umbali wa mita 7 kutoka kingo za mto kuwezesha mto kufuata mkondo wake sawia na kuepusha athari za mafuriko.
Hatutasita mpaka tuhakikishe ya kwamba mijengo hii yote ambayo imejengwa kwenye mkondo wa mto ama mito yote ya Nairobi italetwa chini.
Ziara hii pia ilifichua mamia ya majengo katika mtaa wa mabanda wa Mukuru Fuata Nyayo yaliyo karibu sana na mto Ngong, mbali na kuwa chanzo cha uchafuzi wa mto huo. Kamati hiyo ikitoa wito kwa mkuu wa upelelezi wa jinai George Kinoti na kiongozi wa mashtaka Nurdin Haji kuchunguza leseni hizo na kuchukua hatua za kisheria kwa watakaopatikana na hatia.